Mshukuru sana Mheshimiwa Waziri Penny kwanza kwa kuja Tanzania kutoka sehemu hizo zote. Amekuja specific kwa ajili ya nchi ya Tanzania na amekuja jana na leo ataondoka nafikiri.
Our starting Prime Minister will be leaving today.
Lakini issue kubwa aliyokuja kutuletea, amesema watatoa bilioni 307 kwa ajili ya nchi hii, na fedha hizo bilioni 124 zile zitakwenda kwenye elimu, na amezungumzia categorically kwamba ile elimu iwaguse zaidi watoto wa kike pamoja na walemavu.
The is going to release 300 out of that 124 billion will go to education. And he said that education specifically
Na hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu serikali yetu hii inakazania pia elimu ya wakina mama, elimu ya watoto wetu wa kike, na hiyo ni katika programu ya 50 kwa 50 kwamba watoto wa kike ni lazima wasome, na ndio maana yeye ni waziri wa kike, huyu ni balozi wa kike, huyu naye ni wa kike, waziri mkuu wa Uingereza Mama Theresa naye ni mwanamke.
on the disabled. It's very important because this government is insisting on women education. That's now the girls the women should be And this is important for the UK government because the UK government is led by women.
Kwa hiyo tumeiona hii na tumeipokea vizuri, na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kitu hiki kikubwa ambacho amekifanya.
That's the time the Tanzanian ambassador is woman, the UK government Prime Minister is woman.
Lakini katika fedha hizo bilioni 23 nafikiri zinaenda kwa ajili ya kupambana na rushwa.
23 billion Tanzanian shillings will go to fight corruption.
Wamekubali kwamba hatua tunazozipambana nazo za kupambana na rushwa, rushwa ndogo ndogo, rushwa za kati, rushwa kubwa, zinahitaji sapoti ya ndugu zetu kama Waingereza ambao wanathamini sana kwamba mahali ambapo palipo na rushwa hakuna maendeleo yoyote.
That the UK government acknowledges the fight against corruption that this government is undertaking. The UK government appreciates that whenever there is corruption, there is no development.
Rushwa inapunguza nguvu za wananchi wa kawaida, hasa wanyonge. Tumeamua kupambana na rushwa, na ndio maana mnaona watu wakubwa wakubwa wanashikwa wanapelekwa kwenye mahakama.
We have decided to fight against corruption. That's why you have seen they arrest and the big people.
Lakini pia mumeona tumeanzisha mahakama maalum ya kupambana na rushwa.
That's why we have started the anti-corruption court to try and fight this
Kwa hiyo serikali ya Uingereza imezungumza kwa msingi mkubwa kwamba inakubaliana na hili hatua tunayoifanya. Wametoa bilioni 23 hizo point tano nafikiri, ambazo zitatumika katika kusaidia kupambana na rushwa.
So the UK government has released 23 billion to fight, help us to fight against corruption.
Kwa hiyo maeneo ambayo yatapambana na rushwa ni ambapo zinaweza zikaenda direct kule, ni lazima kwenye mambo ya prosecution, mambo ya investigations, labda vifaa na vitu vingine.
So direct this money investigating investigations, buying equipment and others investigation.
Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini wamezungumza pia kwamba zilizobaki sasa zingine zinakwenda kwa ajili ya afya, ili kujenga nchi ya viwanda, ili kujenga nchi ya maendeleo, ili kujenga nchi ya watu ambao wanatakiwa kufanya kazi, ni lazima wawe na afya.
The remaining money will go to health sector, to have industrial investment, to have people
Na sisi mnaona katika mpango wetu tumeamua kuongeza bajeti ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269.
So in our budget, we have increased the budget to buy drugs.
Lakini hizi zitakazokuja nazo zitakwenda kuimarisha kwenye masuala ya afya.
So this money will also be directed to improving
Tumeamua mwaka huu kwa mfano kuanza kujenga vituo vya afya ambavyo vitakuwa vinafanya mpaka operation zaidi ya vituo 208.
So we have decided to build about 200 centers, district hospitals,
Tumeamua kujenga hospitali za wilaya zaidi ya 67. Tumeamua kununua vifaa na madawa na kujenga hata viwanda vingine vinavyohusiana na kutengeneza madawa.
And we are also encouraging people to build industries.
Sasa katika njia hii waziri amekuja kutueleza kwamba zilizobaki sasa zile zingine 160 zitaenda kwenye afya. Na hili mimi nawashukuru sana kwa kweli, na nimemshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja.
I'm very thankful to the UK government. Thank you, Minister.
Nimemkaribisha tena kwamba siku nyingine anaweza akaja hata na familia yake.
Welcome I said that anytime that she wants to come to Tanzania, I with her family to come back.
Nimetuma salamu zangu kwa Waziri Mkuu wa Uingereza na tumeeleza sisi tuko pamoja na Waingereza.
I'm sending my to the Prime Minister.
Waingereza ndio wawekezaji wengi walioinvest wa kwanza kwa wingi na wa kuweka pesa zao nyingi katika Tanzania.
Biggest investment here in Tanzania.
Kwa hiyo hawa ni partner wa ukweli katika maendeleo ya nchi yetu.
Our real for our
Na unapoona mtu anatoa bilioni 307 tena grant kwa nchi, it's grant, isn't it?
when you see a country giving out
It is.
grant,
Ni grant. Kwa hiyo unapewa bure, wala huambiwi ukarudishe, bure.
you're being given for
Taxpayers wa Uingereza wamesema pelekeni hizi fedha bure, bilioni 307.
307 billion.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
So thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you, and I really send these appreciations on behalf of my people to the Prime Minister. We really appreciate this value.
Thank you.
And I can assure you we will make sure that this money is well spent.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Hello, Ambassador. Lile, asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Na ile shule bahati nzuri ya Ihungo nayo imekamilika. Nimemweleza tutapanga siku nyingine Tutakwenda kuifungua. Zile fedha zote walizozitoa imemalizika ile shule kwa hali ya juu na albamu yake nimempa.
The UK gave money to renovate the school. It's now complete.
Kwa hiyo sisi tunashukuru tu. Uingereza oye! Asante sana. Thank you very much. Yeah, asante sana, nashukuru sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.